Elezwa kuwa uwepo wa wizi wa mifugo na mazao katika shehia ya Fuoni Kibondeni imetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazopelekea kurejesha nyuma jitihada za wafugaji na wakulima waliopo katika shehia hiyo. Tuungane na Fatma Haji.
Hayo yametolewa na wananchi wa shehia hiyo wakati alipokuwa akizungumza na Island TV mara baada ya kufika katika shehia hiyo na kupata fursa ya kuzungumza na wananchi hao. Musa Ali Osman ni mkaazi wa shehia hiyo, ameeleza kuwa anakabiliana na changamoto nyingi ikiwemo changamoto ya wizi wa mazao na mifugo, jambo linalopelekea wananchi wa eneo hilo kuishi kwa wasiwasi pindi wanapoacha mifugo yao malishoni.
Zangu katika sisi wafugaji wa ng'ombe, ambapo ni tunapata tabu sana kwenye wizi wa ng'ombe, wanatuibia sana ng'ombe, wanaturudisha nyuma sisi wananchi wa shehia hii ya Jumbi Fuoni Kibondeni. Hapa tunaposemea hivi karibuni kuna wenzetu wengi sehemu za Pongwe huko, Pongwe ya Mtwango, wameibiwa ng'ombe na wamerudishwa nyuma kusema kweli kimaisha, na maisha yenyewe kama yalivyo hapa mnavyojua ni magumu kabisa. Kwa hivyo tunapata tabu sana sisi wachungaji wa ng'ombe. Unamfunga ng'ombe basi una wasiwasi time kwa angalau kama nitamkuta. Kwa hivyo unakaa nyumbani kule tahuli vizuri, unakwenda tena kumtizama tena kama yupo yule ng'ombe. Na changamoto zaidi nyingine za wizi, wizi umechomoka, wizi wa nazi, wanatibia nazi kwenye mashamba ya nazi, unakwenda mtu unamkuta alikushaibiwa nazi, nazi zingine umekodi kwa pesa nyingi, lakini unakwenda unakuta nazi shanguliwa, na katika vile zishanguliwa matokeo yake unakuta kama utabahatika kumkuta yule mwizi, basi yule mwizi yeye anatoa kisu, ataanza akakuchinja kwa panga, kwa muogopa kabisa, ukamkimbia. Mwizi wa ng'ombe unaweza kumkamata mwizi na ushamfikisha polisi, anaweza kapelekwa polisi, siku ya tatu ya nne unamuona nje anatembea. Au unaweza kuchukua jitihada, mwizi kakuibia nazi, kakuibia muhogo, kakuibia na ndizi, unamkamata au atachukuliwa hapa kwa shangwe kabisa. Matokeo yake unafika ni kituo cha polisi kule, siku ya pili ya tatu unamuona anatembea na bado anajitayarisha kuja kukuibia tena. Kwa ufupi, haya yanakuwa ni masikitiko makubwa kwa serikali yetu. Kwa hivyo serikali swala hili ilione, ilichukulie nguvu, ilidhibiti zaidi, ili sisi wananchi tuishi kwa amani katika kwenye mifugo yetu, au iweke, yani itege, iweke jambo hili la kuwatega sawa.
Akithibitisha uwepo wa changamoto hiyo, naibu wa sheha shehia ya Fuoni Kibondeni Mwanaisha Hamisi Mcha amesema shehia hiyo inakabiliwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu, ambapo serikali ya shehia ipo katika mikakati ya kukabiliana na kadhia hiyo.
Yetu ya Fuoni Kibondeni, wizi wa mifugo na mazao mwingi sana, tena mwingi sana, na tumeunda askari jamii wa shehia, nao wanafanya kazi, lakini tangu kuwa wanafanya kazi kidogo imepungua kidogo, lakini bado uwizi na wa mazao na mifugo upo, na askari wa jamii wetu wanakuja wanalalamika kuwa wanapata vitendea kazi hawana. Kanachukua hatua kuwatia watu ndani, lakini akishatiwa ndani ndio unajua kwenye jamii. Akishatiwa ndani sheha anaonekana mbaya kwa katiwa ndani, naenda kuchukuliwa, watu wanaenda kwenye zamana, anachukuliwa, alafu basi anatolewa na akatolewa, anajing'ata sana, mbona nimetoka, huyo sheha wenu mbona kanitoa? Kwa hiyo tena inakuwa ndio tafara, unajua kwenye jamii. Vijana wetu na waomba watumie jasho lao, wasisubiri tu kukaa vijiweni wakataka wakapata nini mahitaji ya shortcut. Lazima watumie jasho, wafanye kazi, kwa sababu hawa wanawaibia wanafanya kazi, ndipo wakapata ile kitu cha kuwaibia wao. Na wao nawaomba watoto wetu waachane na tabia hii ya wizi, wafanye kazi, watumie jasho lao, waache ile shortcut tu, itawaletea madhara na matatizo.
Serikali imeanzisha mabaraza ya vijana kwa kila shehia ili kuhakikisha ulinzi unaimarika. Hivyo ipo haja kwa wananchi hususan vijana kujiingiza katika ulinzi shirikishi ili kuondoa changamoto kama hizo katika shehia zao. Fatma Haji, Island TV.